Tena nawaandikia vijana.
Karibisha tena kwenye somo letu la leo ambalo linahusu vijana sana. Tutajifunza namna gani vijana wamesumbuliwa na punyeto ama masturbation. Leo nilipenda nikufundishe kuhusu hatari ama madhara ya punyeto ama masturbation na njia za kufuata ili uweze kuepuka hiyo masturbation. Hivi na kusihi kusubscribe kwenye channel hii ili uwe ukipata mafundisho kuhusu vijana na kuhusu nyumba, na kuweka comment yako ama commentaire, na kumwisho upartage, ugawanyie watu wengine.
Fanye bidii mtafute Yesu kwa nguvu akili na moyo.
Ndugu mpendwa, nilianza kuhubiri kwenye mtandao ya kijamii hasa sana kwenye Facebook kwa mwaka wa 2019, na nilikuwa nikitoa posti siku baada ya siku. Kufanya hivyo, kuhubiri hivyo, kulinisukumia kuwa na warafiki wengi sana, hasa sana vijana. Walikuwa wanafurahia mahubiri na wananiuliza ili niwaongoze na kuwasaidia katika njia mbalimbali. Kilichonishangaza ni kwamba baadhi yao akumbe walikuwa wana shida ya ponyeto, walikuwa wanafanya masturbation na wakaniuliza, "Pastor, utusaidie kwa maombi, utuongoze namna gani, nini ya kufanya ili tuweze kuacha." Ukweli ni kwamba watu wengi wamesema ya kwamba ponyeto haina madhara yoyote, lakini bila kudanganya, sawa sawa na jinsi mkunywa pombe anasema kwamba haina madhara, hata kama anajua kwamba ina madhara. Wale wa ponyeto pia, wale wanaofanya utafiti ambao wanakuwa honest, wanajua ya kwamba ponyeto ina madhara. Na hivi wale vijana ambao nilizungumza nao kwa muda mrefu, wako kanisani wanamwimbia Mungu, lakini bado wanafanya ponyeto, wanashuhudia ya kwamba imewafanyizia vitu vibaya na madhara mengi sana. Hivi leo hacha nikutolee tu madhara fulani fulani ambayo ponyeto inaleta. Madhara ya kwanza, wamesema ya kwamba mara wanapomaliza wanajikuta tu wamesumbuliwa, hawakui huru, wanajikuta wamekuwa na shida katika maisha yao, wanaona vitu visivyoendeka maishani mwao. Ndio maana nilipenda upate kuelewa ya kwamba inawafanya watu wawe kuwa watumwa wa shetani. Inafanya mtu awe na huzuni na mafadhaiko baada ya kumaliza tendo lile, anakuwa na huzuni na kufadhaika sana, anajifanya kuwa kwenye upweke. Hizi ni madhara ambazo punyeto inaleta. Inapoteza hata nguvu za mtu. Mungu anapokuumba ndugu, anakutolea nguvu za kila aina, lakini mara unapoanza kufanya punyeto inaharibu na kumaliza nguvu ambazo Mungu alikuumba nazo. Jambo lingine ni kwamba mtu anakuwa niseme kwa Kifaransa, anakuwa na sous-estimation, ni kusema anajishusha, sio kujishusha ya unyenyekevu, lakini kwa sababu ya hiyo tabia ambaye anajikuta kwamba hastahili, siye wa maana kuliko watu wote. Anapojiona na watu wengine, anaona kwamba wengine ni wa maana kuliko yeye. Ni kusema inamshusha, anajisuzestime hata kwenye kundi naweza kumgundua, kwa sababu hiyo tabia mbaya inamfanya hivyo. Ina madhara nyingine, inafungua milango kwa pepo wachafu. Vijana, ndugu unanisikiliza, unapofanya hiyo punyeto ama masturbation, inafungulia shetani njia, pepo wachafu. Inafanya kitu kingine, inaweka kibambazi kati yako na Mungu. Hata wakuombee kama haujaacha, haujaamua. Ombi ambazo wahubiri wanaweza kuombea haziwezi kuwa na maana, haziwezi kufanya kitu chochote. Inakuwa na kitu kingine, inaharibu uhusiano wako na Mungu. Mtu anayefanya ponyeto ama masturbation anakuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo akiomba Mungu, kwa sababu ana dhambi ambayo hajaiungama, maombi yake hayawezi kusikika. Akifanya kitu hakibarikiwi, anajiona kwamba katika maisha yake kuna vitu ambavyo anakuwa kama amefungwa, ni kwa sababu ya ile tendo ya masturbation ama punyeto. Ndugu, isitoshe inaleta pia ugonjwa wa kichwa, kichwa isiyokuwa na kukoma. Siku baada ya siku unasumbuliwa na kichwa, kesho kichwa, kesho yake kichwa, kwa sababu ya hiyo ponyeto ama masturbation. Inaweza kuharibu hata ubongo wako, unaanza kusahau. Wewe ambao ulikuwa unafaulu shule, wanakutuma nyumbani kwenye saloon, unaenda humo unakosa nini ndicho wamekutuma, kwa sababu umeharibu pia akili yako ama ubongo wako kupitia hiyo tabia chafu ya mashetani. Inaweza kuletea mtu hata homa isiyokuwa na kupona na kichwa. Wengine wanasema pia inaweza kuleta kifafa, inaweza kuharibu mtu na hatimaye awe hata mwenda mazimu kwa sababu ya hiyo tabia mbaya ya masturbation.
Vijana wengi wananiuliza sasa, pasta, ikiwa tumeona madhara mengi kama na haya ya masturbation, tufanye nini ili tuhakikishe kwamba tumeacha hiyo tabia mbaya ambayo tumeita tena tabia mbaya ya kimashetani? Vitu vya kufanya ni kukumbusha ya kwamba kwa sababu hiyo masturbation inaleta mazoea, inaleta dependence, na kuacha kitu ambacho kimekuwa na dependence inakuwa kitu kigumu sana. Jambo la kwanza, wewe kama Mkristo unanitazama na kunisikiliza sasa, ni kwamba ukumbuke kwamba mwili wako kwanza ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwamba Mungu anajisifia wewe wakati wote unashinda majaribu. Jambo la pili, ukumbuke ya kwamba hakuna jaribu ambalo linaweza kufikia zaidi ya imani yako. Usiseme kila siku inanijaribu inanijaribu. Una uwezo wa kuweza kuyashinda. Jambo lingine ni kwamba uepuke kuwa mahali pa upweke. Mara wengi waliokuwa wananizungumzia wanasema wanapojikuta kwenye upweke ndipo wanaanza kufanya masturbation. Kitu kingine ni kuchunguza mazingira ambayo imekusukuma kufanya masturbation. Kila mtu ana mazingira yake. Kuna wengine ambao wanapoenda kwenye bathroom ni pale ndipo wanajikuta kwamba ni lazima wafanye masturbation. Wengine wanapokuwa kitandani, wengine sijui kwenye upweke. Ukijua uchunguze kwanza katika mazingira gani mara unapofikia pale unakuwa na shauku ya kufanya masturbation. Mara unapogundua yale mazingira uyaepuke, ndugu mpendwa. Na hamu hiyo ya punyeto ikikufikia, napenda kushauria ubadilishe hayo mawazo kwenye kazi nyingine. Ikiwa ulikuwa unaanza fikiria kwa masturbation, wakati imekufikia, hakikisha ya kwamba ndugu umebadilisha hiyo mawazo mabaya. Na utayabadilisha namna gani? Kwa kubadilisha kazi. Kama mafikiri imeanza kuja kufanya masturbation, badilisha kazi, imba ama sikiliza nyimbo za Kikristo, ama soma vitabu vya Kikristo, ama soma Biblia, ama omba, vitaweza kusaidia. Kitu kingine ni kuacha mazoea ya kujishika sehemu za siri. Wale ambao wanazoea kujishika sehemu za siri, ukiacha hiyo mazoea inaweza kuepusha na hiyo hatari ya masturbation. Na kitu kingine ni kwamba kama umeshindwa, unaweza kutafuta waganga, wasaidizi, wa psikolog, ama unaweza tafuta baba wa kiroho katika kanisa, unamuelezea shida lako na atakuuliza kwa nini imeenda namna gani, atakuongoza na kusaidia. Hatimaye napenda nikusomee kwenye kitabu kile cha Yohana ya kwanza. Ninakusomea kwenye Biblia Takatifu kwenye kitabu hiki cha Yohana ya kwanza. Kuna kuwa shairi fupi ambayo napenda nikusomee kwenye kile kitabu cha Yohana ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana ya kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi: ndugu, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe na kutusafisha kwa udhalimu wetu wote. Kwa hivi usizimie moyo ndugu yangu unaifanya masturbation, bado kungaliki tumaini. Tumaini ni kwenye Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako, anaweza kukusaidia kumaliza hiyo shida inayokusumbua ya masturbation. Kumbuka kwamba tunaweza yote kupitia Yesu anayetutia nguvu. Mungu akubariki na kualika kusubscribe na kucomment na kusambaza ili kila mara tunapokuletea mafundisho ya kuhusu wewe kijana ama ya unyumba, Mungu awe akikubariki.
Ni juu, umtazame Mwokozi, ndiye chanzo cha maarifa kwa mwenendo na usafi. Hakika ninyi ndilo jeshi la